Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.
Roho ya operation itaondoka, hiyo sukari hautaiona, hiyo vidonda vya tumbo hautaviona, hiyo kukataliwa hautaiona. Huwezi kudumu kwenye mahusiano muda mrefu. Umekuwa kama baba yake na Publio, pamoja na kwamba kwenu kuna hela, lakini huwezi kuolewa. Pamoja na kwamba una sura nzuri, lakini huwezi kudumu kwenye ndoa. Pamoja na kwamba una sura inavuta, yaani una umbo kiasi kwamba kama ulijiumba, lakini huwezi sasa kufanikiwa. Ni kwa sababu umelogwa. Kuna mchawi ameshikilia maisha yako, kuna homa imeshikilia maisha yako. Unahitaji mtu aje aweke mikono juu yako, naye unajua ni nani? Ni mdogo wake na Yesu. Kwa nini nasema mdogo wake na Yesu? Kule umezunguka hawajakusaidia, kule umeenda hawajakukomboa, umefika mahali umekata tamaa, unasema hata hawa watumishi wa Mungu kumbe hapana. Bado kuna mtu hajafika hapo, bado kuna mtu hujakutana naye, bado kuna mtu hajaweka mkono juu yako. Naye unajua ni nani? Ni mdogo wake na Yesu. Ni sasa ni zamu ya kukombolewa kwako. Baba yake Publio alikuwa na tatizo, watu wengi walimwombea, lakini hakulikava. Hospitali alienda, maana mtoto wake alikuwa na hela, ukoo wake walikuwa na hela, lakini zile hela hazikuondoa hiyo tatizo. Hizo fedha zako hazitaondoa tatizo. Wewe zilete tu kwa Yesu, zitumikie Yesu, uwekewe mikono, sapoti vipindi hivi, we utawekewa mikono, kesi yako itaisha, kesi yako itaondoka, migogoro ya ndoa itaondoka, kukataliwa kutaondoka, kwa maana yote yanawezekana kwake aaminie. Narudia tena, Yesu anatenda kazi ndani yangu, Roho Mtakatifu anatenda kazi na mimi, Baba wa mbinguni aliyenituma anatenda kazi na mimi, na leo amenituma kwako. Ndiyo maana umeona hata nimeingia gharama ili niweze kukujilia hata kwa redio ili uweze kugeuka. Tuko hapa Dar es Salaam, kituo changu kinapatikana pale Kibamba, Dar es Salaam. Chukua namba yangu ya simu, naona umeteseka muda mrefu, umekuwa huwezi muda mrefu. Chukua namba yangu ya simu, utanipigia baadaye. Namba ni 0756 96 40 99. Nitarudia 0756 96 40 99, mdogo wake na Yesu, au 0733 738 996, mdogo wake na Yesu. Baba yake Publio alikuwa hawezi. Wewe umekuwa na homa inajirudia, umekuwa na homa haishi. Ukienda hospitali wanaona hii, ukienda kwa waganga unaona hii. Sasa wakati wako umefika, wakati wako umefika, wakati wako umefika. Baba yake Publio alisaidiwa na mtoto wake, lakini haikuwezekana mpaka Paulo alipoingia akaweka mkono na kumwombea, homa ikaondoka, na watu wa kisiwa kile wakaleta wagonjwa. Ndiyo maana mdogo wake na Yesu niko hapa, ninasema kuanzia Jumamosi na Jumapili nitakuwa nikiwaambia watu waleteni wagonjwa pale kwenye kituo cha maombezi, lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa nitakuwa ninaingia kwenye nyumba za watu watakaonipigia simu, watu wenye wagonjwa walioshindikana, watu waliopitia changamoto nzito. Nitafika nyumbani kwako. Hata sasa naona hapo unaumwa na kichwa sasa hivi na kimekushikilia kwa muda mrefu sana, lakini suluhisho limefika sasa. Ni mdogo wake na Yesu. Utanipigia simu nikitoka hapa, maana sasa hivi nikianza kukuombea kuna watu hawatasikia.
Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Ni mdogo wake na Yesu. Nitarudia 0756 96 40 99. Mdogo wake na Yesu. Biblia inatunenea karibu na mahali palipokuwa na shamba la mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu alitukaribisha kwa moyo, alitukaribisha kwa moyo wa urafiki. Nimesema ninaanza operation maalum kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuwafikia watu wenye matatizo. Kama uko tayari kukombolewa, utanikaribisha kwa moyo wa urafiki. Hiyo shida yako inaenda kuondoka. Huyo mgonjwa wako anayekula pesa zako amekuwa kama chuma ulete. Kila ukishika pesa magonjwa yanainuka. Mshahara ukiingia shida zinaingia. Mambo yanainuka, fedha zikiisha unapata nafuu. Hali mbaya shuleni, macho anakusumbua, tumbo changa haieleweki, ubebi mimba, mimba zinatoka, unaota unazini, unalishwa kwenye ndoto, unakimbizwa, umeoga njia panda kwa waganga na wachawi, lakini hawajakusaidia. Mkuu wa kisiwa kile alikuwa anaitwa Publio. Sijajua wewe ni nani hapo ulipo, na una mgonjwa nyumbani kwako, una mgonjwa nyumbani kwako, wewe una tatizo, hata kama utalificha litakuua. Waswahili wakasema mficha malazi mauti inamuumbua. Piga simu sasa, mpigie simu mdogo wake na Yesu. Naanza operation kuanzia Jumatatu. Itakuwa ni operation ya kuwafikia watu kama Publio walio na wagonjwa nyumbani. Lakini siku ya Jumamosi na Jumapili saa 9 alasiri nitakuwa nikifanya operation kubwa pale Kibamba, Dar es Salaam, kwa uliyeko mbali. Biblia inasema baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia akaweka mikono juu yake na kumwombea, akapona saa hiyo hiyo. Na wewe utapona siku mdogo wake na Yesu ameweka mkono juu yako. Utapona hilo tatizo hilo kukatisha tamaa. Utapona hiyo shida ambayo imekula pesa zako. Kila tatizo litaondoka. Haijalishi umelala kitandani muda gani, umeparalyze, umepooza, unatembea hujielewi, wewe, mkeo, mmeo, ndugu yako, mtoto wako, unazunguka hospitali na hospitali, sukari, presha, vidonda vya tumbo, unapata homa isiyoisha. Ni wakati sasa wa kufunguliwa. Ni wakati wa kufunguliwa. Ni wakati wa kuwekewa mikono na mdogo wake na Yesu. Nitakapoweka mikono juu yako, hilo tatizo linakwenda kuondoka. Hiyo homa inakwenda kuondoka. Una homa ya ini, usikate tamaa. Una shida ya figo, usikate tamaa. Una sukari, hiyo sio kazi kubwa. Hebu amini, nitaweka mikono juu yako na shida yako hautaiona. Umeombewa sana, sijakataa. Umetumia vidonge na madawa, sijakataa. Lakini nataka nirudie tena, kila tatizo lina mahali ambapo likifika lazima liondoke, na sasa linafika kwa mdogo wake na Yesu. Kabla sijatoweka hewani, chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99, mdogo wake na Yesu. 0756 96 40 99 au 0733 73 8996. Nitarudia 0733.
3738996 au 0756 96 40 99. Andika mdogo wake na Yesu, save namba hiyo. Una tatizo la ujauzito, una tatizo ambalo limekuweka kitandani, hicho kitanda hautakufa kwenye hicho kitanda. Tunakwenda sasa kukutoa kwenye kitanda hicho. Ninakwenda kukomboa maisha yako. Kama baba yake na Publio aliwekewa mikono na akalikava, ni zamu yako sasa, ni wakati wako, ni saa yako. Unatafuta kazi huwezi, utapata kazi. Ajira utapata, masomo utaweza, kila ambacho ulikuwa huwezi utaweza. Ulikuwa huwezi kutembea, utatembea. Fuatilia maombezi yangu YouTube, utaona waliokuwa kama wewe, utaona walivyoanza kuombewa na walivyoendelea na wanavyoshuhudia. Kuna watu walikuja hawawezi kuzaa kabisa, hospitali wameprove haiwezekani, lakini walipokutana na mdogo wake na Yesu, leo wana watoto. Sasa ni zamu yako. Kuna watu wamekuja maisha magumu, hata chakula ilikuwa ni kazi, wengine hata tu hela ya kulipia pango ilikuwa mtihani. Ingia YouTube utaona. Baada ya kuwatabilia, wengine walikuwa wachimbaji wa dhahabu, wakapata dhahabu ambazo walishangaa mpaka sasa wanaheshimu. Wengine walikuwa wanaishi maisha ya upangaji kwa muda mrefu, utaona wakishuhudia jinsi ambavyo walivyokutana na mdogo wake na Yesu, maisha yao yamefunguka. Unauza nini? Wachai wameshikilia kisinunuliwe. Unauza viwanja vimeshikiliwa. Unauza gari imeshikiliwa. Unahitaji tu iwekewe mkono na mambo yataondoka. Neno la Bwana linasema Paulo akaingia akaweka mkono juu ya baba yake na Publio, akapona saa hiyo hiyo. Watu wakawaleta wagonjwa. Kwa hiyo kupona kwako kutaleta watu wengine. Njoo usichelewe. Kupona kwako, kuna watu wengi wenye shida kama wewe. Kupona kwako kutamtukuza Mungu. Kwa hiyo mbingu zinataka zianze na wewe ili uwe sababu ya wengine kujua Yesu ni Bwana. Usichelewe, njoo, piga simu. Yesu anataka aanze na wewe ili uwe sababu ya ndugu zako wenye matatizo kama ya kwako, maana mna tatizo la kiukoo. Wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza kuponywa. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99, mdogo wake na Yesu, 0756 96 40 96 99. Kumlazi 0733 738 996. Nifuatilie pia YouTube, ingia YouTube, andika mdogo wake na Yesu, search mdogo wake na Yesu, search mdogo wake na Yesu YouTube. Wewe uliye na simu kubwa, ingia YouTube sasa hivi, search mdogo wake na Yesu. Nenda Facebook sasa hivi, search mdogo wake na Yesu. Nenda TikTok sasa hivi, search mdogo wake na Yesu, utaziona kazi. Ingia Google, Google mdogo wake na Yesu, utaziona kazi. Kila tatizo halitabaki kwenye maisha yako. Umelala hapo muda mrefu, umekaa hapo muda mrefu, umefungwa muda mrefu, umeteseka muda mrefu. Sasa Yesu anataka aanze na wewe, anataka aanze na wewe, anataka aanze na wewe, anataka aanze na wewe. Na amenipeleka mdogo wake, niko hapa, naitwa mdogo wake na Yesu, napatikana Dar es Salaam Kibamba. Unaweza ukanipigia simu kwa namba ambayo ni 0756 96 40 99. Mdogo wake na Yesu, 0756 96 40 99. Ninapatikana Dar es Salaam.
Unanipata ukiwa wapi? Uko Morogoro, uko Pwani, uko Dar es Salaam, unanipata uko Zanzibar, unanisikiliza uko Dodoma. Watu wa Mara kule wamekuwa wakinipigia simu kule kwa Wakuria. Unanipata ukiwa wapi? Watu wa Dodoma wamekuwa wakinipigia simu, watu wa Morogoro, sijajua unanipata ukiwa wapi hasa. Nimekuwa nikiona watu wa Chanika kule wamekuwa baraka sana, na muda sio mrefu watu wa Chanika nataka nikaanze nao, nitawafikia nyumba kwa nyumba, hasa wale wenye matatizo. Hiyo kesi yako inakwenda kuchanika, hiyo shida yako itatabo shata maya roko shata bakoshete. Umeteseka sasa, inakwenda kukoma, mateso yanakwenda kuondoka, kifua kinakwenda kufunguka, hiyo kansa inakwenda kuondoka, huo uvimbe unakwenda kuondoka. Nitaweka mkono juu yako. Unaweza ukasema mdogo wake na Yesu, kwani huwezi kuniombea ukiwa hapo? Inawezekana, lakini operation hii ninayozungumza ni program maalum ya kuweka mikono juu ya wagonjwa. Nitafika hapo ulipo na kuweka mkono juu yako. Chukua namba yangu ya simu 0756 96 40 99. Sikiliza neno hili. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake. Kwa hiyo nitaingia kwako, nitaomba, nitaweka mikono juu yako, kisha utaona kitakachotokea.